J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri.
Sasa Michael Hyera, tuhamie kwenye upande wa tetesi. Tunafahamu kadri ya msimu unavyozidi kuendelea ndivyo ambavyo maskauti wanatazama wachezaji kuelekea kwenye dirisha kubwa la usajili ama dirisha dogo la usajili. Young Africans tetesi inasemekana wanahitaji huduma ya LAMECK LAWI, beki kisiki kutoka Coastal Union. Kwanza tuanzie hapa, unaiona wapi nafasi ya LAMECK LAWI ndani ya kikosi cha Young Africans?
Ya kwanza Lameck nafikiri ni moja kati ya mabeki wazawa ambao wako kwenye mwendelezo mzuri wa performance zao. Alianza kufanya hivyo kwenye misimu miwili sasa, msimu wa mwaka juzi na msimu wa mwaka jana ambao umemalizika. Yeye alikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao waliendelea kufanya vizuri kwenye ligi. Kama unakumbuka, msimu wa nyuma alikuwa ni mchezaji bora chipukizi. Lakini msimu uliofuatia, kwa maana msimu wa 2023-24, yeye alikuwa ni mmoja kati ya wachezaji ambao ile safu ya ulinzi ya Coastal Union ilikuwa bora kutokana na kile ambacho alikuwa anakifanya pamoja na Felly Mulumba. Lakini katikati hapa alikutana na changamoto kidogo, hasa baada ya dili ambalo lilikuwa linamhusisha yeye kuondoka Coastal kwenda sehemu nyingine, kuyumba na kubakia Coastal Union. Lakini mimi kwangu nimemfuatia Lameck kwenye mechi kadhaa, mechi ya Under 20 ambayo amecheza kwenye timu ya taifa Ngorongoro Heroes, niliona mwendelezo wake. Kwenye mechi ya Chani pia kwenye timu ya taifa nimemuona pia mwendelezo wake. Lakini kuna mechi kadhaa ambazo pia ametumika ndani ya kikosi cha Coastal Union. Amebakia kuwa na sifa zake zile zile. Mmoja kati ya walinzi ambao utakuwa na hakika kwa mipira mingi ya juu anaweza akaiwini vizuri zaidi kuliko mpinzani ambaye atakuwa anashindania naye kwenye hiyo eneo. Lakini pia unajaribu kuangalia kile ambacho yeye anakifanya kwenye ile eneo, kwa maana sifa ya uongozi ambayo amekuwa nayo na ubora ambao amekuwa nao kwenye kulinda eneo lake la kiulinzi, unampa hizo credit. Sasa tetesi ambazo zinamhusisha yeye kujiunga na Young Africans inawezekana ni kwa sababu namba ya walinzi wa kati kwa Yanga sasa hivi imepungua. Msimu uliopita Yanga alikuwa na walinzi wanne wa kati, japo mmoja alikuwa hapati nafasi sana kwa maana ya Gift Fred, lakini kuwa na watu wanne kwenye ile eneo la ulinzi wa kati ilikuwa inakupa uhakika kwamba ikatokea hata walinzi wawili wengine wakapata injury ama wakawa suspended, kuna mtu ambaye ataingia na kukupa kitu kizuri, ambaye ni mchezaji ambaye ni wa kaliba juu kama ilivyokuwa kwa Gift Fred. Kwa LAMECK LAWI pia naye inawezekana akawa anahusishwa na Yanga kwa sababu sasa hivi Yanga abakia na walinzi watatu tu wakati, Bacca, Job pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto. Manake ni kwamba inawezekana unatakiwa kumdrop mtu mmoja kutokea kwenye eneo la kiungo ashuke chini kuja kucheza eneo la center back, ambayo mara kadhaa tumemuona Aziz Andabwile ndiye ambaye ameshuka kwenye hilo eneo la kucheza kama mlinzi wa kati. Lakini nafikiri mwalimu anaweza akanatamani kuona anampata mtu ambaye ana asili ya eneo hilo, na LAMECK LAWI kama anahusishwa na Yanga, maana yake ni kwamba Yanga wanatamani kuona kuna mtu mwingine ambaye ana asili ya eneo hilo anaweza akacheza zaidi kwenye eneo hilo, akawa anatajwa kuwa sehemu ya wachezaji ambao watacheza kwenye ile eneo, ndio maana anahusishwa LAMECK LAWI. Lakini kumbuka pia kwenye kile ambacho Yanga wanaweza akawa wanatamani kukipata ni kuona kwamba wanakuwa na mchezaji mwingine ambaye anaweza kuwa challenge hawa ambao wako kwenye timu. Wakati Job anajiunga na Yanga, ilikuwa ni katika mazingira ambayo Yanga tayari alikuwa na watu ambao wanacheza kwenye ile eneo na alikuwa tayari ameshajihakikishia nafasi kwamba sisi tutacheza tu kwenye ile eneo. Lakini angalia introduction ya Job kwenye kikosi cha kwanza. Ni baada ya Lamine Moro kupata changamoto ya kinidhamu na kutokuwa na wakati kwenye kikosi, akaingia taratibu na sasa hivi anatajwa kama mmoja kati ya top defender kwenye kikosi cha Yanga. Na pengine ukisema nani ambaye anaweza akawa na uhakika wa kuanza kwenye eneo la ulinzi wa kati ni Job pamoja na Bacca ambao wana uhakika kwamba sisi tutacheza mara nyingi zaidi, na ni nahodha msaidizi kwenye kikosi sasa hivi. Kwa LAMECK LAWI pia inawezekana ikawa ni njia ambayo anaweza akaitumia Akaona kwamba kuna nafasi ambayo anaweza kaingia hapo na ikampa pia mwalimu hata machaguo mengine, pengine kuwatumia mabeki watatu kama ambavyo kuna baadhi ya mechi anatumia Baka, Job pamoja na Mwamnyeto wanatumika kama walinzi watatu kwenye kikosi ya Young Africans. Kwa inawezekana akiongezeka mtu mwingine, mwalimu anaweza akasiment pia hicho ambacho kinaweza kawa kinafanyika kwenye eneo la kiulinzi kwa maana ya kutumia walinzi watatu.
Sasa tukizingatia umri wa LAMECK LAWI, Young Africans huenda kwenye engo nyingine ya kifinancial atakwenda kufaidika naye vipi?
Ya, nafikiri ni mchezaji ambaye kama kwenye kipindi cha hivi karibuni alihusishwa na baadhi ya timu zingine ambazo zinatokea Ulaya, maana yake kuna kitu ambacho watu wamekiona ndani yake, na it's obvious kwamba Yanga anaweza akawa anatumia hiyo njia kama sehemu ya kuendelea kukuza kile ambacho uko nacho na pengine kumtumia kama sehemu ya biashara huko siku za usoni. Na inawezekana kwa sababu wao watakachokuwa nakifanya ni kuona tu wanawezaje kumfanya mchezaji kuwa active zaidi, atumike zaidi ili watu wamtamani zaidi. Kama hatatumika maana yake ni kwamba soko lake litakuwa na drop. Sasa nafikiri kwa Yanga anaweza akawa anatamani kuona kwamba tunatakiwa kumtumia huyu kwa sababu ya umri wake. Ni mchezaji ambaye anacheza under 20 sasa hivi, sio? Maana yake ni kwamba kama utamtumia zaidi na zaidi, inawezekana ikawa ni biashara nzuri kwenye siku za mbeleni. Kwa hiyo kama umri wake unamruhusu yeye kutumika zaidi, maana yake ni kwamba hata mtakapoenda kwenye kubageni sokoni, inaweza ikawa ni rahisi kwa timu ambayo inamhitaji kutoa kiwango kikubwa cha pesa, kwa sababu atakuwa anaamini kwamba tunaweza tukamtumia mchezaji kwa muda mrefu zaidi, kwa sababu umri bado unamruhusu kutumika kiwanjani.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya, ni chimbo letu jipya la Jenda la Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Twangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya Jenda la Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.